Jina langu ninaitwa Pastor Joel Seni. Niko hapa Arusha. Tutakuwa na mashindano ya mbio za baiskeli. Wale ambao ni professional cyclists wataendesha kwa kilomita 80. Ni mashindano ya wazi. Kwa hiyo watakuja watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanaopenda kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, na tumeshirikiana na chama cha waendesha baiskeli na hapa mkoani Arusha, na mashindano haya yatafanyikia katika jiji la Arusha. Kilomita zote 80 zitachezwa hapa. Tutatumia hiyo barabara ya Nairobi Moshi ili kupunguza msongamano wa watu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo barabara siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 9 ndio mashindano yanatarajiwa kufanyika. Itakuwa ni njia rahisi kupitika na ina usimamizi wa askari wa usalama barabarani wa kutosha. Kwa hiyo mchakato unaendelea kwa ajili ya kuboresha, kuhakikisha usalama utakuwepo wa kutosha, kutakuwepo na vyombo vya mini gari ambulance na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninaamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na waendesha baiskeli wana hamu sana ya kuwa na mashindano mengi ya kutosha. Mashindano haya ni ya wazi, kwa hiyo yanahusisha watu wote. Kwa hiyo yanahusisha wale watakaoshindana kwa maana ya watu ambao ni waendesha baiskeli mahiri professionals, wataenda kilomita 80. Yani watazunguka kuanzia kule Arusha Miti kwenda Tengeru na kurudi, watazunguka mara tatu, zitatimia kilomita 80. Na wale ambao kuna category au kuna kitengo ambacho wataendesha wanawake na wale ambao wana umri zaidi ya miaka 45, wao wataenda kilomita 60. Kwa hiyo watazunguka mzunguko trip mbili, na wengine wataenda trip moja sasa ambayo ni kilomita 30, wale ambao watu wanaotaka kuendesha kwa ajili ya afya zao, kwa ajili ya for fun, na itakuwa ni siku nzuri sana. Tuna tiketi ambazo watu wanapaswa wazichukue kabla ya kuingia kwenye mchezo. Hatutamruhusu mtu yoyote kuingia kucheza kama hajanunua tiketi hiyo, na atapewa namba. Mtu atakayeingilia pale kuja kucheza na hana namba atakuwa anafanya vurugu na anaweza akasababisha asielewe utaratibu unavyoenda, anaweza akasababisha wenzake wakajikuta labda umetokea crash, yani ajali na vitu kama hivyo, kwa sababu hajapewa uelekezi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tiketi. Ni muhimu sana kununua ili upewe hiyo namba kuweza kushiriki, na pia kutakuwa na zawadi ambazo watakaopewa washindani watakaoenda mbio za kilomita 80 na mbio za kilomita 60 kwa wanawake pamoja na wazee na wale ambao ni professionals. Kwa hiyo ili mtu asije akadanganya hapo akaonekana kwamba ni yeye, lazima ajiandikishe. Lazima ajiandikishe ili kuweza kushiriki. Kwa sababu mashindano haya tumeandaa kama mnavyoona, waandaaji ni Rexlex Cycling, tukishirikiana na chama cha waendesha baiskeli mkoani Arusha. Sisi tunaandaa kwa ajili ya Arusha, lakini kwa sababu ni mashindano ya wazi, wanaruhusiwa watu kuja kutoka sehemu mbalimbali na wamejulishwa na vyama vyao vya michezo, mbio za baiskeli hasa hasa kuweza kuja kushiriki. Kwa hiyo wamejulishwa na chama cha waendesha baiskeli mkoani Arusha. Sisi tunachokilenga au kauli mbiu yetu, baiskeli ni ajira na baiskeli ni kwa afya bora. Kauli mbiu yetu ni hiyo. Tunachokilenga ni kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakiugua magonjwa sio ya kuambukiza. Baiskeli haihitaji, ukiendesha baiskeli kwa afya, unaweza usiweze kukimbia kwa sababu ya uzito, lakini baiskeli yenyewe inakubeba inachokutaka uendeshe. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisumbuka na matatizo ya figo, matatizo ya moyo, matatizo ya mapafu, matatizo ya damu, lakini ni kwa sababu ya kutokufanya mazoezi inavyotakiwa. Baiskeli Yenyewe inakuelekeza. Kwa hiyo tunachokilenga hasa ni kwamba watu wafanye mazoezi, waboreshe afya zao. Tunaunga mkono agizo au wito wa serikali, hasa makamu wa rais amekuwa akisisitiza sana kwamba afya yako mtaji wako. Kwa hiyo watu wanaanza vizuri, lakini baadaye wanaacha. Kwa hiyo sisi waendesha baiskeli hatuachi. Kwa hiyo tunahitaji kutiwa nguvu katika hilo, na vijana wengi wanapenda kuendesha baiskeli hasa mkoa wa Arusha. Tiketi ziko tayari, kwa hiyo kuanzia sasa mtu anaweza akaja hapa katika ofisi hii. Hizi tiketi za njano hizi na zina namba ya juu na ya chini zinaendana, kwa hiyo mtu akinunua tutatunza namba yake. Hizi ni kwa ajili ya wale ambao wanaendesha kwa ajili ya afya zao, zinauzwa shilingi 5,000. Na tiketi hizi za kijani hizi zenyewe zinauzwa kwa shilingi 10,000 ambazo ni wanawake pamoja na wale ambao watakaoendesha kilomita 60. Na hizi nyekundu ni kwa wale ambao ni waendesha mahili ambao watakwenda kilomita 80. Kwa hiyo ambao ni vijana chini ya miaka 45 na wanajiandaa. Tuna taarifa wanakuja kutoka mkoa wa Simiyu, kutoka Shinyanga, kutoka Mwanza, Manyara, Dar es Salaam. Na ninaamini ya kwamba itakuwa ni muda mzuri hiyo siku ya Jumamosi ya tarehe 14 kwa wana Arusha. Zawadi mshindi wa kwanza wale ambao wataenda kilomita 80, kutakuwa na mshindi wa kwanza hadi wa 10, lakini nitataja tu za mshindi wa kwanza hadi wa tatu ambaye itakuwa ni shilingi 500,000 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa tatu 200,000. Na kwa wanawake mshindi wa kwanza itakuwa ni 150,000, wa pili 100,000 na watatu shilingi 50,000. Na kwa wazee vivyo hivi itakuwa ni 150,000 mshindi wa kwanza, 100,000 kwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu itakuwa ni 50,000.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.